Hii inafanywa kwa pamoja Tanzania bara na Tanzania visiwani, iliyotokana na safari zako unazokwenda duniani za kututafutia Watanzania fursa. Wataalamu hawa wako hapa na Benki ya Dunia. Tunao mradi unaoitwa Tanzania Scaling Up Fisheries and Aquaculture, kwa ufupi ni TASFAM, wa ufugaji wa samaki na uvuvi wa kisasa. Mradi huu una jumla ya fedha bilioni 312. Unakuja kufanya kazi ya kuinua shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hivyo na wana Kizimkazi watanufaika. Moja ya jambo kubwa linalokwenda kufanywa ni pamoja na kutoa ufadhili wa mafunzo kwa watoto na vijana wa kivuvi. Kwa hivyo hawa waliopata mafunzo hapa sio ajabu na wenyewe wakawa ni sehemu ya wanufaika. Na kwa upande wa mifugo, jumla ya fedha bilioni 452 zinajadiliwa ni kwa ajili ya kuboresha shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Upande wa ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Mheshimiwa Rais, kwa hakika tunakushukuru sana kwa miongozo yako wakati wote unayotupatia. Na nimemsahau mtaalamu mmoja anaitwa ndugu Adamu ambaye yeye ndio mkurugenzi wa mipango na sera wa wizara. Wote wapo katika kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakamilika. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii pia niitumie vizuri kuwashukuru sana wakufunzi waliofanya kazi ya kuwapa elimu wanakizimkazi, lakini na wanafunzi wenyewe walioshiriki. Mheshimiwa Rais, yalikuwa ni mafunzo mazuri sana, na wataalamu wanasema katika eneo ambalo walilolitumia kutoa elimu hapa Kizimkazi wamepata changamoto walizoelezwa, na sisi katika serikali tumezichukua na tumewahakikishia ya kwamba pamoja na wenzetu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha kwamba zile changamoto walizozisema na kutupatia tunakwenda kuzifanyia kazi. Moja ya jambo kubwa jingine ambalo linakwenda kufanywa na mradi huo wa bilioni 312 wa bara na visiwani wa kuinua uvuvi ni pamoja na kupatikana boti za kisasa. Mradi huu una zaidi ya boti 240 kwa upande wa Tanzania bara. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri na jambo hili liwe lenye tija kubwa sana kwa nchi yetu. Asante sana.